Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Chanjo oye!
Oye.
Naamini kwa kupokelewa kwa hii salamu ya chanjo, kama wingi wa salamu ulivyo ndo wingi wa chanjo utoaji wa chanjo utakaokuwa. Mimi niseme machache kwa sababu mengi ameshayasema DMO hapa. Wote sisi tunajua ukubwa wa tatizo la COVID-19. Tatizo limekuwa kubwa, vifo vimekuwa vingi kwenye baadhi ya maeneo. Sasa tumepata nusura, tunaita nusura ya kutunusuru kuepukana na hili tatizo. Tumeletewa tayari chanjo tujikinge. Sasa jamani, tunataka nini? Eti jamani, si imebaki kazi ni kuchoma tu. Sasa niwaombe, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alilizindua chanjo yetu hii siku chache zilizopita, na alitueleza mengi. Anatupenda na anataka sisi tufanikiwe, anataka kupunguza vifo katika maeneo yake. Kwa hiyo niwatoe hofu ambayo iko kwenye mitandao mingi sana kwamba chanjo si salama, hivi maneno yamekuwa ni mengi sana. Jamani, sisi kama viongozi tumehakikishiwa usalama wa chanjo hizi. Niwaombe na nitoe rai kwa watu ambao mko hapa, kila mmoja awe ni sehemu ya hamasa kwa mwenzake. Jamani, tukachanje, tupunguze vifo. Tunapokuwa na taifa la wagonjwa, taifa la milipuko ya magonjwa mbalimbali, hakutakuwa na maendeleo. Itafika sehemu kila mmoja atajifungia ndani, anaogopa kutoka nje kwa sababu anahofia akitoka nje ataambukiza, anahofia akitoka nje ataenda kuyabeba magonjwa huko. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu, niwasihi wananchi kwamba tujitokeze tuchanje, chanjo ni salama.